Boti ya Sea Falcon imezama usiku wa tarehe 25 mwezi Septemba mwaka huu mara baada ya muda mchache kuanza safari yake, ambapo ilikuwa ikitokea Kirumba jijini Mwanza kuelekea kisiwa cha Goziba kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ametoa agizo la kukamatwa kwa viongozi wa boti hiyo mara baada ya kuwasili na kuongoza zoezi la uokozi wa boti hiyo iliyozama na kupelekea majeruhi zaidi ya 30 huku hakuna kifo kilichothibitika mpaka sasa. Mtanda ameagiza kukamatwa kwa viongozi wa boti hiyo kwa kuruhusu kusafirisha abiria kinyume na utaratibu, ambapo boti hiyo ilikuwa na changamoto kadhaa na pia ni boti ya mizigo, haikuruhusiwa kubeba abiria. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
Eneo hili kwa sasa tulikuwa tunafikiri, kwa sababu bado watu wanaendelea kuarifiana na wakidhani labda kuna vifo vingi vimetokea hapa. Kwa hiyo mvute subira, muwe na uvumilivu, muwe na utulivu, lakini pia tungewaomba kwa sasa tunaweza kuelekea katika nyumba zetu tukapate mapumziko. Vyombo vya dola vitakuwepo hapa. Tunacho kikosi cha uokozi zaidi ya askari 30 wako hapa, wanavyo vyombo vya kisasa. Kwa hiyo na boti zao zote ziko hapa. Jeshi la polisi liko hapa, kamanda wa polisi wa wilaya ya Nyamagana Kampira yuko hapa, kamanda wa polisi wa mkoa yuko ndani ya zile boti yuko hapa, amesharudi Mutafungwa. Lakini pia wenzetu askari wa uokozi na boti yao wako eneo lile la tukio. Kwa msingi huo, ili kuimarisha amani katika eneo hili, kwa sababu nimeona bado watu wanaendelea kuja na wakiwa na taharuki, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nataka kuhakikishieni kwamba usalama umeimarika. Kwa hivyo mngerudi nyumbani mkapumzike, na kesho tutatoa taarifa sahihi kuhusiana na ajali ya boti iliyotokea hapa. Lakini vyombo vyetu vitabaki hapa kwa ajili ya kuangalia, kwa sababu wanaendelea kufanya patrol katika lile eneo lililotokea ajali. Endapo kuna mtu ambaye hajapata msaada aweze kupata msaada. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Na mimi na viongozi wenzangu tunaenda Sekou Toure ili tukahakikishe wale majeruhi wote wamepata matibabu, tena hawatapewa malipo yoyote, kwa sababu hii ni ajali, serikali itawagharimia. Poleni jamani. Haya, mnaendeleaje? Haya, mkuu wa mkoa wa Mwanza na kamati ya usalama ya mkoa tunawapa pole. Mimi nimewafuateni kule bichi, kumbe mmeshakuja huku. Haya, poleni sana na ajali.
Asante.
Hivi kile chombo chenu kilikuwa na watu kama wangapi?
Tulikuwa tunafika kwenye 38.
Mnaweza kufika 38.
Mimi nimehesabu pale pale kabla ya nani tulipofika kule tunataka kugeuza. Nikahesabu nikakuta 33 watu wazima na mtoto mmoja wa 34.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto yeye ameondoka.
Ameshaondoka.
Yuko majini.
Kwa hiyo hapo mwapokea watu wangapi daktari?
Tumepokea watu 28.
Watu 28.
Ambao wanaume ni 22 na wanawake 6. Hatujapokea maiti.
Hakuna majeruhi, hakuna maiti.
Kuna mwingine yeye
Kuna wengine ambao kidogo hali zao sio nzuri.
Kuna mmoja alienda.
Kuna mmoja
Mmoja alienda.
Mmoja?
Kuna mwingine yeye aliokolewa. Baada ya kuokolewa akaondoka.
Akaondoka.
Akachukua bodaboda.
Akaondoka. Pale boti inapojaa inakaguliwa na afisa yote wa serikali au nini, au ikishajaa inakuwa kama tu daladala. Wanakaguaga. Ili likaguliwa.
Haijakaguliwa.
Haijakaguliwa.
Kanuni inatakiwa wao wanakagua.
Na hata
Kwa hiyo mimi jamani, nimepita niliposikia ajali nikachukua vyombo vyangu vya usalama vyote tukaenda kule kuhakikisha kwamba nyinyi.